Ndugu zangu, maji ni uhai, maji ni kama hewa. Yana umuhimu mkubwa sana katika maisha ya wanadamu, wanyama, mimea na uboreshaji wa mazingira.
Mara kwa mara, Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akieleza adha wanayopata wananchi kuhusu maji nchini.
Nchi nzima kila unakokwenda swala ni maji, ni maji, ni maji.
Na mimi nikasema kama mama natambua tatizo wanalopata wanawake wenzangu kwenda umbali mkubwa kutafuta maji. Na nikasema nitahakikisha nasogeza maji karibu na wananchi. Na nadhani hii hapa ni kutimiza ahadi yetu ambayo tumekuja kuisema.
Je, vipi kuhusu mifugo na kilimo?
Inasikitisha wakati wa kiangazi kushuhudia mifugo inakufa, kushuhudia mazao yananyauka, mazao hayaji.
Lakini changamoto ziko wapi? Kwa nini kumekuwa na changamoto hizi za maji? Ili kujibu swali hili, ni vyema tukatazama hatua kwa hatua, kuanzia kwenye sera, sheria, uwekezaji wa kifedha, vyanzo vya maji, usambazaji wa maji na matumizi ya maji hayo kwa wananchi. Kwa mfano, mabadiliko ya kimfumo.
Kwa umbali na serikali kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, tuliona tufanye mabadiliko ya kimfumo vile vile ili kuongeza ufanisi katika usimamizi wa shughuli za maji vijijini kwa kuanzisha wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani RUWASA.
Uwekezaji wa kifedha.
Taendelea kuiwezesha Wizara ya Maji ili iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Hata kwenye fedha za Uviko tulijitahidi na kukata bilioni 139 tukazileta kwenye maji, kwa sababu maji ni uhai na maji ni kipaumbele chetu. Ninafurahi kusikia kwamba kati ya fedha zile zimekwenda kutekeleza miradi 218 vijijini, 218. Mjini na vijijini, 172 ni vijijini, lakini miradi 46 ni kwenye miji.